Naam, mtazamaji, saluti za kutosha zikushukie hapo ulipo kwa kuendelea kutizama Umela Media, jambo ambalo ni kubwa sana kwa upande wetu. Na kama haujabonyeza neno subscribe mpaka hivi sasa, tambua ni wazi unapitwa na taarifa nyingi sana za Umela Media. Ili usiendelee kupitwa nazo, bonyeza hilo neno na kwako litasomeka subscribe. Usisahau pia kubonyeza alama ya kengele ili kuruhusu taarifa zetu tunazokuwa tunaziweka ziweze kukufikia kwa wakati muafaka. Bwana, leo nataka nikujuze kuhusiana na michuano ya klabu bingwa barani Afrika ambayo imezidi kupamba moto, na weekend hii Young Africans ya Tanzania wanakwenda kuumana na Asas kutokea nchini Djibouti. Ikiwa mechi ya kwanza Yanga walifanikiwa kutoka na ushindi wa bao 2-0, na hivyo Asas wanakuja kwa nguvu wakihitaji kupindua meza. Kuelekea mtanange huo, mchambuzi wa soka Jemedari Said ameweka wazi mtazamo wake na kushauri Young Africans juu ya mambo ambayo wakiyafanya basi wanaweza wakafanikiwa kuibuka na ushindi kwa mara nyingine tena. Kwanza kabisa amewataka Young Africans wasije wakaishushia heshima Asas kwa kudhani kwamba ni timu ndogo na wanaweza wakaifunga kirahisi kwa mara nyingine, kwa sababu wao wanakuja wakiwa wanatafuta ushindi. Yani Asas wenyewe kwa hivi sasa wana option moja tu, ni ushindi peke yake. Hawana cha kupoteza ila wanacho cha kupata. Kwa sababu wamefungwa bao mbili za awali, kwa hiyo watakuja kwa nguvu kuilazimisha Yanga waweze kufanya makosa ili waweze kufunga bao 3-0. Kwa hiyo Young Africans lazima waweze kuwa makini zaidi katika eneo la ushambuliaji, lakini vile vile kwenye eneo la ulinzi, hali kadhalika upande wa goalkeeping kwa Djigui Diarra. Young Africans kama watafanikiwa kutumia nafasi ambazo watakuwa wanazitengeneza vyema, basi wanaweza kumuondoa Asas mapema zaidi. Kumekuwa na changamoto upande wa Young Africans, japokuwa wanapata matokeo mazuri, lakini hayalingani na idadi ya nafasi wanazotengeneza. Mfano kwenye mechi dhidi ya Asas walitengeneza nafasi zaidi ya tano, lakini kwenye tano zilizotumika ni nafasi mbili. Na nimesema zaidi ya tano manake zinazidi tano, lakini nafasi zilizotumika ni mbili peke yake. Kwa maana yake ni kwamba range ya nafasi zinazotengenezwa na range ya mabao yanayofungwa, hapo ndipo inapoibuka mjadala kwamba Yanga wanatakiwa kufanya kazi eneo la ushambuliaji, ambapo hapo wanasimama miamba wa soka barani Afrika.